Uhaba wa mafuta umejitokeza wilayani Kiteto mkoani Manyara, umekuwa kikwazo cha maendeleo ya shughuli za wakulima na wafugaji. Kwa sasa wanatumia zaidi ya saa 3 kupata mafuta na wengine kutembea umbali mrefu kilomita 20 kuyapata, huku baadhi ya maeneo wakiuziwa lita moja ya petroli kwa shilingi 5,000 hadi 6,000 badala ya bei ya serikali ya shilingi 3,080 ambayo ni halali. Hali hii imefanya wengi wa wananchi kushindwa kuyafikia malengo yao kutokana na kutumika kwa nishati hiyo kama kichocheo cha maendeleo yao.
Upande wa wafugaji sisi tunateseka kwa sababu unaweza ukakuta mtu anatembea zaidi ya kilomita 20 anakuja kuifuata mafuta, alafu anakuja kuikuta hali kama hii hapa. Sasa ndio hii hapa, muda unachukua muda ya kutoka hapa mpaka urudi kilomita 20 ni muda mwingine sana ambao umeshachelewa katika shughuli zako.
Na unakuta lita inaenda paka porini inaenda paka 5,000 mpaka 6,000. Kwa hiyo inatuathiri kiasi fulani. Kwa hiyo naiomba serikali kama serikali iliangalia hili swala la mafuta, maana sasa hivi hata si wapiga bodaboda saa zingine tunateseka sana, maana kuchukua mafuta bei kubwa na mtu kumwambia bei kubwa, unakuta mtu saa zingine hariziki, na tunalazimisha pengine kwa sababu tuna force, kwa sababu mafuta yamekuwa ya juu, tuna force kuwachukua watu kwa gharama ya juu.
Sisi bado tunaumia. Bado bei iko vile vile 3,500. Kwa hiyo sisi kuendesha vyombo vya moto tunapata athari kubwa sana. Eneo vijijini lita mpaka 6,000 tunauziwa. Sawa, kwa sababu kule ni porini. Kwa hiyo anayenufaika na hii hela iliyotolewa na serikali ni wenye sheli.